Sisi tunaosimamia watumishi wetu, tukaze uzi, tusimamie sheria, tusiumbe, tusitetereke, tusiogope mtu na tusionee mtu. Sawa jamani? Sijui mtoto ana undugu na katibu mkuu, amevunja taratibu za kazi, wewe kamata, alafu usikie kama kuna mtu atakuingilia. Ana undugu na Dos Santos, amevunja, amekiuka taratibu za kazi, unafanya nini? Unamchukulia? Sio jamani? Unamchukulia nini? Hatua, sio? Kwa hiyo tuende hivyo, tusimamie sheria. Mradi unasimamia sheria, unasimamia haki. Haki wakati mwingine ni kufukuza mtu kwa sababu sheria inasema kwa kitu alichokifanya atoke kazini, na ni kumlinda yule ambaye hana makosa asije akanyanyaswa katika maeneo yake ya kazi. Sasa kusema hivyo haina maana tufanye kazi kwa kufokea watumishi au kutoa tuhuma dhidi ya watumishi bila ushahidi wowote. Lazima tuwe na staha kwa watumishi wetu, tujenge udugu na mshikamano na tukuze ari ya kufanya kazi. Kufokafoka bila sababu sio dalili ya uongozi bora, wala sio kipimo cha ujasiri. Hata mbwa mwoga anabweka bweka. Kwa hiyo sio kazi ya kufokea fokea watumishi kuonyesha ubosi wako. Tuendeleze Utanzania wetu ambao ni kuishi kwa kuheshimiana na kwa uungwana. Na tukisikia tuhuma, tukubali kufanya kazi ngumu ya kuchunguza kwa makini tuhuma hizo kabla ya kumdhalilisha mtumishi. Hailipi kumdhalilisha mtu ili kuonekana wewe ndio kiongozi bora. Sawa jamani? Wako wengine hapa, nani Profesa Dos Santos anafahamu, wana barua, huyu najua unataka kumpandisha cheo, usimpandishe, kuna tuhuma hizi, tufanyie uchunguzi. Hatuna haja ya kutangaza kumdhalilisha. Uchunguzi ukiisha hana makosa, unaendaje kumsafisha? Inawezekana? Ila tukimkuta na makosa, hakuna salia mtume. Kwa kama viongozi tufanye kazi kwa staha. Kumfokea mtu, kufokafoka haitusaidii. Lakini kusimamia sheria bila kutetereka itatupeleka. Na watumishi wanajua, they sense. Ukiwa fair wanajua. Ukiwa mbabe tu wa kunyanyasa wanajua. Unamchukulia mtu hatua kwa sababu kafanya kosa, wanajua. Na mimi nimekaa kwenye utumishi kwa muda mrefu kidogo, nimeona tumewahi kumshusha mtu cheo, actually akaja kushukuru kabisa, kwa vile tu sitaki kutaja majina. Kwa hiyo hatua lazima tuchukue, lakini tuchukue kwa haki. Na si kwa sababu tunafanya kazi msituni tuishi kama watu wa msituni msituni. Tunaendelea kuishi kwa staha, kuheshimiana. Na ndio Utanzania wetu. Si ndio jamani? Mimi wanaofahamu Tanzania wetu wakati wa mwongozo wa tangu mwaka 71, uongozi sio unyapara. Lakini haikumaanisha kwamba usichukue hatua kwa watu wanaovunja sheria, si ndio? Instant kama nilivyosema, sasa hivi kuna watu wako Lupango na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu wahukumiwe, wafungiliwe mbali, kwa sababu tuna ushahidi kwamba wana makosa. Hakuna kuonea huruma mtu mwenye makosa, lakini haifuati kwamba sasa tuishi kwa kufokea fokea, kudhalilisha, kuwatia watu hofu, kuwafanya wanyonge na kuwaondolea ari ya kufanya kazi, au kwa kuishi tu kwa tuhumu tuhumu tu. Na kwa sasa sisi ni viongozi, tuzingatie hilo, sio jamani? Narudia tena, hatutakuwa na simile na hatutapepesa macho katika kuchukua hatua kwa watumishi wasio waadilifu. Kama nilivyowaambia, tumefukuza watumishi kadhaa wasio waadilifu na wengine tumehakikisha wamekamatwa, wamefikishwa mahakamani na wanaendelea kukaa mahabusu wakati kesi zao zinaendelea. Na msako wa kutafuta watumishi wanaokiuka uadilifu kazini na wenye makosa ya jinai ndani ya kazi unaendelea na utakuwa wa kudumu, na tutahakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Walakini, tutatetea kwa nguvu zote utendaji wa watumishi wetu ambao ni waadilifu, Hatutawalimbikizia tuhuma bure kujitafutia umaarufu, na hatutaki nyie muishi kwa hofu kwamba sisi viongozi tunaona nyie kama wahalifu. Watumishi wetu sio wahalifu hata kidogo. Kama nilivyosema, tusiendekeze uongozi wa kufokafoka unaodhihaki na kutia hofu watumishi. Kwa hiyo viongozi wenzangu mlioko hapa, simamieni sheria kama nilivyosema, bila kutetereka, tendeni haki na ongozeni kwa utulivu, umakini na kwa staha. Na kwa nini? Kwa staha. Unakuta mtu anaambia liangalie hilo. Huna mamlaka ya kumwambia mtu namna hiyo. Huna mamlaka ya kumtukana. Sio jamani? Na watumishi wote naombeni sana msivumilie kitendo chochote cha mtumishi mwenzetu kukiuka maadili ya kikazi. Watumishi wanaokiuka maadili ya kazi wanatupa wakati mgumu sana kuwatetea nyie mlio waadilifu kazini. Wapo watu wanaamini kwamba samaki mmoja akioza basi samaki wote kwenye tenga wameoza. Wizara na serikali haiamini hivyo. Walakini madhali hili swala linaaminiwa na baadhi ya watu, ni budi sisi tuwe wa kwanza kumjua ni samaki yupi miongoni mwetu ameoza, ili tumtoe kwenye tenga letu, tenga letu libaki likiwa na samaki wazuri. Sio jamani? Watumishi wenzangu, mmesikia hivi karibuni vile vile uamuzi wa busara wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliotoa kupitia kikao cha Baraza la Mawaziri pa kurekebisha baadhi ya mipaka ya hifadhi zetu ili kuondoa migogoro iliyopo kati ya shughuli za uhifadhi na shughuli za kiuchumi za wananchi. Uamuzi huu ni matokeo ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza ifanywe na kamati ya mawaziri, na napenda kuhakikishia kwamba wizara yetu ilishiriki kikamilifu katika kazi hii. Na si hivyo tu, lakini TFF ilishiriki katika level ya kitaalamu katika uchambuzi wa taarifa hii. Tumejipanga vyema kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tunaamini kwamba utekelezaji wa maagizo haya utapunguza sana migogoro iliyopo kati ya shughuli za uhifadhi na shughuli za kiuchumi za wananchi. Kuna sehemu nyingine ni ukweli mapori yashakuwa makazi ya watu, na nyinyi mnafahamu, si ndio jamani? Si kwamba yamekuwa makazi ya watu tu, lakini na sisi serikali tushajenga shule, tumejenga hospitali, tumesajili vijiji. Kwa hiyo hailipi kwenda kuwang'oa watu katika makazi kama yale kwa sababu tu ya shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo wizara imejipanga kutekeleza kwa kasi maelekezo haya na kufanya adjustments kwenye mipaka kama ambavyo imeagizwa, na mtaelewa details zaidi siku zinavyokwenda. Kazi kubwa iliyobaki kwetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba mipaka yetu yote ina alama zinazoonekana vizuri, ili tulinde kwa nguvu zaidi, tusije tukapoteza tena hifadhi nyingine kwa kuvamiwa na watu. Sasa natoa wito kwa wananchi nchini kote kwamba wote wamesikia uamuzi wa Mheshimiwa Rais na wote wanajua tutatekeleza kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, na details na ni sehemu gani inabaki na kuhalalishwa kuwa kijiji au kitongoji zitatoka. Tunaomba watu wasivamie maeneo mapya. Kuna kadalili dalili, si ndio jamani? Mnasikia? Kwa sababu maamuzi yakishatoka huko kwingine ukivamia tutakunyofoa. Na sisi tusingependa sana kuingia katika maamuzi ya busara makubwa haya amefanya Mheshimiwa Rais, tutatekeleza vizuri. Ni vizuri wananchi wote tutulie, tusubiri, tutaonyeshwa maeneo yote ambayo yamemegwa kupewa kwa wananchi na yataendelea kubaki kwa wananchi. Sasa yale yanayobaki kwenye hifadhi, tutakuwa na kazi kubwa sana ya kuyalinda kwa ukakamavu zaidi. Najua hatuna maafisa wa kutosha kulinda misitu yote nchini, lakini hivyo hivyo tutapambana. Na ndio maana nilianza kwa kusema kwamba pamoja Moja kwamba tutachukua hatua kwa wahalifu wote, wafanyakazi wetu ambao wanakosa uadilifu. Tafanya kazi kubwa ya ziada kuwateteeni mkafanye hii kazi. Tukishaonyesha mipaka mkasimamie. Maanake anachukua mtu anaingiza ng'ombe kwenye hifadhi, wanakamatwa, mwenye ng'ombe anakimbia, ng'ombe wanabaki. Vijana wetu wanalinda wale ng'ombe porini, wanawachunga. Hatukuajiri watu kuchunga ng'ombe, lakini wanafanya kazi kuchunga wale ng'ombe, si ndio? Ikinyesha mvua wako na ng'ombe wale, sio jamani? Akija fisi, kazi yetu kuwafukuza fisi ili ng'ombe wawe salama, tukisubiri mkondo wa sheria ukamilike.